Kai, babes.
Yes.
Kuna pesa iko inaingia mahali. Kuna ile deal nilikuwa nangojea, nilikuwa nakwambia. Pesa inaingia leo, nataka nikutumia hata kapunch. Wallahi. Hiyo itaingia.
Kapanchi ya nini babe?
Yaani kapunch.
Huh?
Kwanza umemaliza ile food?
Food nishakula by the thanks aki nimeshiba.
Ha.
Thanks, thanks, thanks.
Utateremsha na nini? Utateremsha na kajuisi ama soda.
Huh? Ah, niko tu sawa, hiyo food iko sawa.
Kwa sawa?
Sasa niambia ati punch iko na nini?
Hebu nikumbushe hiyo namba yako, kuna mahali na convincing kidogo tu. Nipe hiyo namba hapa
0722458.
Hebu ni confirm. Hiyo ndio pin yangu.
Ndio namba.
Hiyo amount kapunch, you know, confirm kwa simu hiyo message.
Punch ni ya nini babe? Ah, imefika.
You confirmed.
Imefika.
Kapunch.
Thanks.
Silikwambia maisha London. Pesa ikikuja hivi lazima tukule na wewe.
Nimeshukuru. Niambie, niambie.
Sasa nataka hebu tupige kaselfie hapa kidogo.
Ah.
Nilizunguka kila kona kutafuta. Ona, ngoja babes, nilikuwa nataka kukuambia hivi leo nimekuita unizalia hata watoto 7, akia Mungu utakuwa umenifanya fit. Wallahi.
Kibebu unanichekeshaga.
Kwa nini nizalia hata watoto 7?
Hebu nikuulize.
Ama 12, tuweke Dozen.
Hebu nikuulize. Kwani mimi ni kuku nitataga mayai?
Hapana, si watoto tunazaa hii mwaka. Next tunaruka, tunaingia mwaka ingine mtoto hivyo hivyo 7 tu hata
Sasa 500 babes ndio inapanga sasa imekufanya sasa uwe sasa ni mwanamume unaweza nizalisha.
Si eti 500 wako 500 nilikuwa nakutumia upige tu burudani nayo, si 500, si
Wacha kunibeba ujinga wewe.
kila mtoto anakuja na sahani yake babe.
Sahani ya plastiki kama ni ya chuma ama ni ya kioo.
Chakula.
Watoto saba sababu ya 500, chakula ya 100.
Si ndio chakula.
Hawataka kunibeba hivyo.
Mtoto anakujanga na sahani yake babe.
Ah, wewe hebu niache mimi. Yaani kuna nita unipatie stories za kukula.
Na kuomba nderea usitoe miba yangu.
Ah, wewe achana mimi, achana mimi.
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.
Ah.
Imagine, huyu mwanamke ananiacha eti nimemtumia punch. Hata kunizalia watoto 7 surely. Punch ni pesa mingi. Na hii economy ewe.